Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa neema na mwingi wa rehema ambaye ameweza kutukutanisha katika siku hii ya leo ambayo ni siku njema sana kwetu sisi wanawake. Lakini niwapongezeni wote kwa mahudhurio mazuri na ninawapongeza kwa namna ambavyo mmeendelea kujituma katika shughuli za uzalishaji mali. Hongereni sana. Mimi nitakuwa na mambo machache sana ya kuzungumza kwa sababu ya muda, na nina imani mengi yamezungumzwa. Kweli si kweli jamani? Si mambo mengi yamesemwa, tena mazuri sana sana sana. Sasa niwaombe sana akina mama, kama watangulizi wenzangu walivyokuja hapa mbele kuzungumza, wamesema tuendelee kuwa jasiri, tuendelee kuwa imara, kusimama imara, kwa sababu mwanamke ndio nguzo ya familia na mwanamke ndio nguzo ya taifa. Kwa hiyo ndugu zanguni, najua tumefundishwa mambo mengi sana na mimi sitataka kuyarudia, lakini tu niwaombe tuyachukue, tuende tukayatumie. Tumefundishwa hapa, kumbe Singida yetu kuna Mama Samia Legal Aid na imetapakaa kila mahali. Na nikuombe Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa, ninajua kwamba Mama Samia Legal Aid ipo, lakini bado haijawafikia wananchi wengi haswa kule vijijini. Kwa hiyo kwa kongamano hili nina imani moto utawaka zaidi na wanawake wengi wataweza kupata haki zao. Lakini kabla sijamaliza, nikupongeze wewe mkuu wetu wa mkoa, mwanamke shupavu, mama jasiri, kwa kuandaa kongamano hili zuri kabisa, kongamano ambalo ninaamini baada ya leo matunda yake yataonekana. Lakini umekuwa siku zote ukiandaa makongamano toka umefika hapa katika mkoa wetu wa Singida, na mimi nasema umegeuka baraka katika mkoa wetu wa Singida. Na hata mwaka jana uliandaa kongamano la wanawake na uongozi ambalo limepelekea wanawake wengi sana kuthubutu kugombea nafasi katika chaguzi za serikali za mitaa. Jamani, kweli si kweli? Na hata idadi imeongezeka. Mama yetu, ninakupongeza sana sana sana. Wewe ni kiongozi makini, ni mshauri wetu, ni mlezi wetu. Sisi Wanasingida tunasema sana, tunasema asante sana na tunasema tumepata jembe. Ninakuomba uendelee na moyo huo huo, kwani makongamano haya ya tunapokusanyika wanawake tunaweza kutiana moyo, kuhamasishana na kufanya mambo mengi mazuri zaidi. Lakini kipekee kabisa ninaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu shupavu, makini, mama jemedari wetu, kwa uongozi wake makini na imara na kwa namna ambavyo ameendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano. Na hata hapa tumeweza kukaa kwa sababu ya amani na mshikamano. Kweli si kweli? Kwa hiyo ninaomba fikisha salamu zetu. Tunampenda sana Mama Samia, na sisi tuna deni kubwa kwa mama yetu huyu kwa mambo makubwa aliyotufanyia Wanasingida, kwani amefanya mambo makubwa sana kwa Wanasingida, na leo tunaona kila sehemu unapoenda kuna miradi inaendelea kutekelezwa, miradi ya maji, elimu, afya na miundombinu. Wanawake, nasema uongo? Sasa jamani, tujipange. Tuna jambo letu mwezi wa 10. Hapa si sikukuu ya wanawake, na mama ambaye anapeperusha bendera ni nani? Ni mwanamke mwenzetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa tutakwenda huko, tutatafuta kura nyingi na ushindi wa kishindo utapatikana katika mkoa wetu wa Singida, na mkoa wetu wa Singida utaongoza kuwa namba 1. Lakini pia vile vile naomba unifikishie salamu zangu mkuu wa mkoa kwa mwenyekiti wetu.